Mambo ni aje?
Oya. Fiti.
Sasa nakuuliza, unaweza kuwa unajua kwa Saimo huyu wa kuuza manguo?
Eh. Ah, mwenye anakaanga na pale chini.
Sijui juu nimeambiwa ni hivi.
Wewe ni mgeni huku.
Eh, sasa nataka kwenda kwake.
Oh, mimi hata nilikuwa nateremka hivyo situende hivyo nikikuonyeshanga basi.
Oh, juu nimemtafuta wiki wiki nyingi.
Ah. Mimi hadi sijaidhani huyo jamaa anaweza kuwa na mgeni.
Ah, nimemtafuta naambiwa panda hivi shuka chini.
Eh? Ah, usijali, usijali, nitakudrop tu hapo.
Sasa ni bahati nimekupata.
Ah, yeah.
Ah, mzozo. Niaje niaje? Eh, long time baba.
Fresh kabisa man. Eh, bana ndo naamka kutoka ile day bana.
Kutoka ile siku. Wewe ndio unapiga sherehe sana. Kama kuna mtu anajua kupiga sherehe ni wewe.
Ah, lakini hizo story mimi hii mwaka nayo nimeamua kukua msafi mzee.
Eh.
Eh.
Ah, hiyo iko sawa bro. Eh, beshi yako ni nani sasa?
Alafu huyu mzee alikuwanga best yangu, tulisoma naye kutoka class 1 hadi class 8.
Eh.
Venye nilifika class 8 akarudi class 7 ndio alipata mtoto wa kwanza. Sasa alimaliza form 4 mbele yangu na mwaka mmoja. Eh, unaona nyanya yake alipatanga watoto 23 buda. Na huwezi sema akaeka cyber. Ah, huyu mzee aliuza shamba yao mzee na ilikuwa na laana, ndio maana amekuja huku, lakini bado wako na ndoto ya kukua father hadi saa hii. Anaitwa Ng'ethe. Kang'ethe ama Nge, man Nge. Huyu anatokanga moto.
Eh, ni sawa basi, acha basi mimi nipande hivi.
Itakuwaje?
Si tutachekiana.
Si tutalinki majioni.
Wazi wazi.
Wazi wazi. Bro, alafu sasa by the way umeniambia haujaniambia hata jina moja.
Tunaitwa Petero.
Oh, unaitwa Petero. Ah, siingie hivyo basi.
Ama acha mimi nirudi sasa.
Eh. Ati urudi. Sina kwa nakupeleka kwa huyo mzee unasema wewe.
Uko sure wewe? Ama
Tuende mzee, wacha boy boy. Mimi wewe